Hiyo dawa ukiiona ni ndogo sana.
Sawa.
Unaiona ndogo? Ila hiyo ni kubwa sana. Endapo utaifanya vile mimi ninavyotaka.
Sawa.
Yule anaitwa Jalala.
Kubali?
Anaitwa nani?
Jalala.
Jalala. Hiyo nataka ukaiweke jalalani. Ambapo pale jalalani pale kuna vitu vingi pale. Chafu vichafu, nataka tumchafue na mwanamke wake. Sio, umenielewa vizuri?
Mimi nimekuelewa vizuri sana. Sasa mimi nakwenda sasa hivi kuiweka jalalani. Jamaa simpendi, unajua? Simpendi jamaa yule. Au ina masharti yote hii dawa?
Aduni, kumbuka hiyo ni dawa.
Sawa.
Kama hiyo ni dawa, inahitajika kwamba watu wa aina yoyote wasikuone jinsi unavyofanya hilo swala.
Okay. Basi nitaenda saa 8 usiku. Kama kuanga.
Ila sasa hivi sasa usikosee masharti.
Hapa sasa sikosei. Sikosei. Pande nakwambia.
Unaweza ukaenda.
Basi sawa, hakuna shida.
Amini Mungu anayaona haya unayoyafanya. Dunia mapito, siposoma hata picha utaiona wewe, ipo siku wewe shemwe, oh shem, ah shem, oh shem, ah shem.
Mwanangu vidude vyako sasa hivi mwanangu hata havina ukali kabisa yani. Sio unachanganya na majani boy wewe. Hadi sivielewi kabisa vidude vyako mwanangu. Yaani kivuta naweza kavuta hata sita mwanangu.
Unaongea na mimi au?
Kwa hiyo hapa naongea na nani? Basi naongea na wewe mwenzako alokaa naye hapo pembeni. Boy vipi?
Mazingira gani kwani?
Si dawa babu. Ushi zako mimi sizielewi sasa hivi.
Ah, mazingira nani huo?
Ah. Zako shubwada kisheti mwanangu, changanya na majani ya mpapai nini mwanetu?
Mazingira fresh naenda kuchukua kule kule Buza.
Sasa buza badilisha chaka mwanangu.
Mbona wewe fresh wewe boy unasemaje mazingira ya kitu?
Eh? Wewe mwanangu unamuelewa wewe?
Oa boy. Oa boy.
Oa kila. Eh. Jana na ila ukweli ndio huo mwanangu. Vitu vyako mimi si.
Anachengua na huyu si vipi?
Haya.
Itakuwa midanga basi itakuwa labda.
Mdanga doni.
Kidogo akili zake si unajua huyu.
Babu hapa mjini kila mtu ana maisha yake babu.
Sasa mbona naulizwa mazingira afu hata hataki kuongea, tupo wote hapa si tunamuuliza.
Unapiga kimya tu kama vipi? Yeye kapiga kimya, naona piga kimya.
Mazingira anafanyaje?
Zingatia vidole vyako mwanangu havieleweki.
Akili.
Eh, umo umo akili.
Hiyo akili mimi ninazo. Unajua mwanangu, akili fresh mwanangu.
Kwani kuna mtu alokosa akili mwanangu? Kila mmoja
Ah, doze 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 wanangu.
mbona kama hivi?
Doze.
Mbona chalaza mwanangu? Ujaji gani sasa kama hivyo rafiki yangu?
Wewe mgambo nini huyu mwanetu? Mbona kuja maskani mazingira haya ndo nakujaje sasa mwanetu?
Cheketua bwana Nduza bwana.
Vipi?
Vipi? Kama kawaida.
Tawala usiku. Amani wanangu, amani, msiwaze wala nini, amani kabisa yani.
Ah. Wewe unakuja kama mgambo bwana, maisha gani sasa kama hivi?
Takuwa mgambo huyu mwanetu.
Vipi?
Vipi? Ile ile vipi?
Bega.
Kama kawaida vipi?
Hapa na wapi?
Da mwanangu harakati tu mwanangu mtaani mwanangu. Si unajua nitakaa kama unavyojua.
Au si?
Eh, hivyo hivyo mwanangu kama unavyoelewa.
Ule mpango sasa kalili sasa mwanangu. Kesho kutwa tu hapo.
Ah.
Eh, kesho kutwa tuendelee rasmi sasa. Kuna simu inaita, mimi sitaki maongezi mengi. Ah, maisha na maisha yako bila kupa mchongo mwanangu. Hatufahamiani kiundani. Lakini kutoka na wewe nini na kuona ile mwanangu mtaani huna mazingira yote ya wizi mwanangu, sikufichi na ndio maana nikakubless wewe.
Mimi mwanangu mimi maniga unavyoniona.
Yeah.
Mimi na mimi niga.
Manega.
Yaani popote mimi naishi.
Yeah.
Si unajua ile haya mazingira sio kulelewa kwenu mwanangu, mazingira yao lazima tujipambanie sisi wenyewe. Si unajua uwe na mazingira uwe na kwako. Sio mtu unakaa unaishi ukweni jao madharau.
Zingatia.
Mimi ndo nakwambia sasa mwanangu.
Baridi mwanangu. Zingatia hilo.
Eh, fane. Sasa sikia.
Sio ongea sana, zingatia.
Kwa Yesu. Piga mazingira mwanangu. Mimi hapo nyewe sijaja kuchelewa wala nini. Nishaona kuna mjusi kenge hapa. Si unajua tena. Kwa lazima nipite hivi nikaangalie vipengele vyangu.
Kupe mbili.
Nige tatu bila hapo huwa kabisa.
Duza naye amenoki kwa shemeji yake, ampendi laskila navomchuna.
Sema hivi mwanangu mwenyewe nataka nitue hapa maskani mwanangu tupige story fresh. Sema kuna mjusi kenge hapa nimemwona siwezi kukausha hapa kutoka hapo yenyewe jao tu. Mama utajaa, wewe unajua.
Kwa jana nakwambia zingatia engo.
Au vipi? Hilo limeisha mwanangu. Oa saluti.
Duza naye amenoki kwa shemeji yake, ampendi laskila navomchuna dada yake. Anafosi madaraka na nyumba siyo yake, na anasota kwa waganga timize lengo lake. Na shem kama shem.
Poa nzima eh.
Nzima, udongo upo?
Upo karibu.
Napata mingapi hapo?
5. Ndio moja kuna udongo.
Ah, mimi nakwambia nachoka.
Shemeji yako nakutuma.
Shemeji anatuma yule mpaka ajifungue nishakonda na tunapokwendea huko. Anaweza kuja kunikopa akanituma mimi nikamwage chooni.
Ndio kilichobakia tu hapo.
Nenda angalia natuma kama mtoto. Hapa nikituma udongo kidogo tumegombani yani hivi bali sio.
Wewe ukaja kununua udongo hapa. Hajaja kupiga story na mtu yoyote, unamuongelesha ongelesha nini? Ati mnaongea tu unapiga kabisa je, yani unapiga yani wewe umeridhika nini kuongea naye hivyo kiasi hicho?
Kwa hiyo mbona unifuata huko, si ndio?
Nimekufuata ndio. Wewe kwa nini anapiga story na wewe na umeridhika na mikono kabisa hivi? Wewe ni nini? Wewe ni sio mwanaume anakuja tu unaongea naye.
Eh bwana, kinyang'anizi shemeji yako unamfuatafuata ovyo tu, kila mtu anamfuatafuata wewe. Wewe vipi bwana, chukua ondoka bwana.
Nachukua
Nenda bwana wewe, nenda. Ah, nenda ikashaondoka naye mfuate, nenda.
Na udongo yenyewe nachukua na nakula, mfanye chochote.
Haya ondoka. Ondoka.
Kuna nini?
Nenda bwana kinyang'anizi wewe. Unamfuatafuta kama kitu gani sijui. Ah, dunia imeisha. Kiang'anizi wewe mwanamke sijawahi kuona. Yaani kwa shemeji yako namng'ang'ania hivyo. Ah, dunia imeisha jamani. Tu.
Mtoto darasa. Una mpango na gani yule?
Sasa bwangu mimi na yeye anakuhusu nini mwanangu?
Na kusikia mazingira ya pikipiki, sijui mnaga mazingira ya pikipiki. Wewe unamjua yule mtoto jao yule.
Sikiliza babu, kila nikwambie kitu mwanangu, sawa? Mimi maswala yenu wewe na yule mimi hayanihusu. Umeona? Kama mna utofauti wenu ni nyinyi. Mimi yule mwana tu mwanangu, kama vile tunakutana maskani tunasaidiana mazingira mengine mishe ziendelee hivyo.
Yule nuksi tu. Yule nuksi tu. Yaani yule nuksi mimi naona mwamu mbavu mpumbavu tu. Yaani yule mwamu mbavu mpumbavu tu.
Kwa nini?
Mshamba tu yule mtoto. Wewe ushangaji wakana fafa vibwaya tu pala fafa vibwaya tu afika. Hata kutia matatizoni yule wewe. Hata kutia matatizoni yule wewe. Shauri yako, wewe mjui mimi namjua nakaa naye nyumba moja.
Yale si maisha yake babu. Sasa unataka kumlisi mtu mpaka maisha yake mwanangu? Eh? Wewe unataka kumlisi mtu maisha yake? Wewe mwache na maisha yake. Alafu mimi yule pale mimi sina tofauti naye.
Wewe
Ah, mwanangu kila mtu anataka kunielewa babu.
sikujua kama anatimbaga timbaga midai hapa na utimba mimi hapa. Mtoto mshamba tule pale namlisha pale kwao pale. Anafanya jinga kibanda banda chao cha ulisi kile namlisha. Yaani kwa nini asile kibanda chao kile kilichokosa kosa na upepo wa idara kipindi kile?
Wewe mwenyewe hapa ukweli.
Anakaa kwa nafu mimi mashangingi kama maskania mashangingi kishangingi eti mkile wa SAS.
Kike.
Wewe umemuelewa huyo?
Asemaje?
Umemuelewa huyo?
Mazingira gani?
Huyu mlemavu naongea na wewe simpike siku kwa sababu naongea na wewe hapo umesikia? Yaani yule pale nuksi tuachana naye mambo kama hao unafanya madili atakuponza utaenda maturu. Sasa sikiliza, nisikize nikwambie kitu. Mwambieni kama anakuja mwambieni kabisa. Yaani sasa hivi miziki ngumu kumeza, tamu kudambulia na maanisha nini unajua? Sikiliza nikwambie, niangalie. Sikiliza nikwambie. Yaani namaanisha sasa hivi umeona, ukimuona mwambie kabisa sababu nimekutana na yani miziki mingine miziki mibaya. Umeona nikwambie kitu. Hii umeona hii ni shingo feni macho barubu. Umesikia? Shingo feni, macho barubu, pua exozi, masikio antena, domo flame jino biashara, mwambieni kabisa.
Oh, amekuwa tu mwanangu. Kama anaona
Mwambieni kabisa. Mwambieni kabisa kikolokolo wenu, mwambieni kabisa. Na sasa hivi mwendo wa minuno tu. Mashangingi watupu mnakaa maskana kishangingi afu na mwenyewe kipofu kiziwi sijui mpaka na chapia chapia na kuita kipofu. Wewe kiziwi mlemavu siku yake sema nyewe mnakaa hapa mashangingi. Wewe sasa shangingi, wewe darasi wewe mtoto shangingi, hapa maskani na kishangingi na CT tena, CT ndawa tena hapa nakwambia niki.
baridi baridi tu. Kama machupu nyumbani machupu.
Yaani CT ndawa tena hapa.
Wewe jichenge mwanangu, lakini ukweli ndio huo, mimi sina ugomvi naye yule. Jichenge.
Nimekutoa maana kabisa rafiki yangu.
Baridi tu, ila jichenge.
Nimekutoa maana kabisa rafiki yangu.
Mimi mchoko kwa sio, wewe unataka mimi nigombane naye au? Mimi na ugomvi naye. Uko unasababisha vitu ambavyo havipo. Ugomvi wako wewe mimi unanihusu nini? Mimi unanihusu nini?
Kwani una mazingira gani kwani?
Sio masela ni nenda huko.
Wewe ulinuna hapa. Bora ondoka bwana, sinajua bwana.
Bwana mshamba yule.
Amini yule mshamba kweli. Sijui ukoje mboi yule.
Mshamba. Umeona yule? Yule ana roho hii. Twakukunja.
Namjua. Yaani ndo mazingira yake hayo hayo.
Ya, twakukunja.
Kisa umeongea na ule pale sinajua. Basi hapendi mafanikio ya watu.
Hasa mimi sina ubaya naye, mimi na ugomvi naye gani bwana? Mwenyewe kashanitibua, mwenyewe najichenga kama vipi mwanangu.
Unafanyaje?
Mimi naingia mtaani tu.
Ah, utakuja lakini.
Baadaye kama vipi?
Saa ngapi?
Ah, mishahara tu mwanangu, tutaonana.
Oh, mifarakano. Oh, migongano.
Wewe mtoto. Nani aliyekuambia uchomoe simu yangu chaji uchezee? Naongea na mtoto, nani anayekuruhusu? Wewe mtoto, mimi sinaongea na wewe lakini. Wewe sinaongea na wewe. Eh? Wewe mtoto jeuri usikie.
Wewe. Simu yangu mimi siniliweka chaji, kwa nini umechukua unachezea? Mimi nimekuchukua nikulee, sio kwamba wewe unachezea chezea simu yangu. Ukikuta nimeweka chaji basi unachezea chezea, sawa? Nimekuchukua wewe nikulee kwa sababu mama yako maisha yako magumu, kuto kumpigia simu shemeji yangu. Haya, nipe simu yangu. Nipe simu yangu. Nenda huko kamwambie baba yako mimi namuogopa. Kitu kijeuri kaa nini huko? Simu yangu haipumui jamani. Ah. Mtoto mwingine bwana. Najua utataka kusema nikae nacho. Kwanza kinaninyima uhuru, yani imekuwa hata fulani humu ndani. Ah.
Twende. Ah, nyamaza mwanangu, nyamaza. Unalia nini? Shemeji, mtoto nani?
Yaani mwanao ni jeuri. Kina yani kitoto kituma hakitaki kazi kuchomoa tu simu yangu mbu kutwa nikichaji simu yangu kinakuja kinachezea. Yaani simu yangu haijai chaji kwa sababu yake yeye. Yaani muda wote anachezea simu yangu tu. Ah. Yaani simu inakuwa haijai chaji, yani ni hivyo kitoto chako hichi.
Mimi shemeji nikwambia kitu kimoja, huyu asikuumize kichwa kwa sababu wewe mwenyewe unamuona bado mdogo na kikubwa hajakuzoea. Huyu akikuzoea shemeji wala hawezi kuwa na shida hiyo.
Yaani huyu mtoto mdogo huyu. Mtoto mdogo ananinyali kabisa, yani namtuma anakataa. Namuongelesha hata anitizame ameinama tu. Mtoto mdogo huyu kweli jamani.
Ndio maana nakwambia shemeji, narudia pale pale. Mvumilia kwa sababu kwanza nahisi kama labda anakuogopa, unajua hajakuzoea. Kwa hiyo nani, chukua muda kidogo kuzoeana naye. Mimi naamini atakaa tu vile ambavyo unataka. Yeye atakuwa anakusikiliza na kila kitu. Kwa hiyo mvumilie vumilie kwa sababu ni mdogo mwenyewe unapomuona.
Hata sijui kama ndio hivyo, lakini mimi ninavyomuona huyu mtoto jinsi malezi mamake alivyomlea.
Ni sawa kufukuza kwa mitoka,
Shem, baki na mwanao, ila kumbuka na kusubiri ndani. Na unapokuja kitoto chako sijui ukikilaze kabisa chumbani kwako.
laiti ungejua wema akiba isioza. Oh, mifarakano, oh, migongano, oh, mifarakano, oh, migongano, oh, mifarakano, oh, migongano, oh, mifarakano, oh, migongano, oh, mifarakano, oh, migongano.
Wewe. Unasikia wewe? Na maana unisikia?
Kwani mwana vipi?
Vipi kuhusu nini? Ha?
Mimi na mambo yangu bwana, kwani vipi?
Kuona na mambo yako. Hivi na maana mimi ninavyokuita unisikie au? Ehe, unaenda wapi? Maana nyumbani umeingia tu na kutoka.
Kwani unataka nini mwana?
Alafu je, mimi siku hizi sikuelewi wewe ujue wewe.
Unajua kuna muda mwingine mtu anakuwa na vurugu, unajua mimi nimevurugwa na mambo yangu mwana, nakwambia. Mimi na mambo yangu unajua. Na mambo yangu kibao kichwani. Yaani na mambo yangu kibao yananizonga zonga mwana. Kwani vipi si utule nyumbani?
Wewe. Au tayari mibangi yako shairudia sasa eh?
Unazungumzia bangi afu mwana tunavunjana heshima. Mambo ya bangi unazungumzia mambo ya bangi hapa, mimi navuta mibange. Mimi navuta mibange. Ongea tutakuongea ongea mambo ya bangi, mibange yanatokea wapi sasa?
Sasa bwana mpokeana kitu barabarani.
Wewe si unataka.
Utakuwa unatoka nyumbani kitu gani? Siku hizi mambo yako yani sielewelewi, usiniambie tu yani wewe tena usiniambie kitu kama hiko.
Na utanielewa nini? Mimi nishagundua kitu. Alafu kibanda chenu cha ulisi kile kinakuchanganya changanya kweli rafiki. Na mimi pale nikwambie kitu, mimi naondoka. Mimi naondoka.
Yaani hiyo uondoke utajua wewe. Ila mimi nataka kujua kwa hapa sasa hivi unataka kwenda wapi?
Wewe unataka niende wapi? Wewe rudi nyumbani, wewe achana na mimi, nikwambia nimevurugwa mwana. Kwani vipi mbona unanichanganya hivi rafiki yangu vipi kwani tatizo? Nilikwambia wewe rudi nyumbani, mimi na mazingira yangu mengine nimevuruga mwana. Mbona hivyo rafiki yangu? Wanavunja heshima.
Hapo kwenye mazingira yako hapo. Na mimi naenda hapo hapo.
Sasa sikiliza. Vuka hapa. Vuka.
Hivi una shida gani wewe?
Vuka na kuzibua mbao, na kuzibua mbao. Yaani paka kweli nyumbani kwa watasikia vuka hapa. Wewe mwana, tuheshimiane unajua. Tuheshimiane. Njoo. Njoo vuka.
Mbona kama nimebebeshwa zigo la mwiba,
Haya siku hizi sijui umekuaje?
fanya
Au mbangi yake ukairu. Nakwambia hivi na wewe huko huko.
maana kila nachofanya kwake ni kibaya tu. Ina maana yao.
Nadi, umekula mwanangu?
Ndiyo, nimekula.
Umekula nini?
Na ubwabwa.
Mama akutesa?
Anitese. Anitese.
Sawa mwanangu, nafurahi kusikia hivyo. Mama akikuita usiwe mjeuri, umesikia mwanangu?
Ndio baba.
Akikuita Nadi njoo, nenda kamsikilize, sawa?
Ndio.
Wewe ni mtoto mzuri, hutaki kuwa mjeuri. Sawa? Mama yako amekuita bila nguo. Sawa? Nitakununulia nguo zako nzuri, mwanangu utapendeza, utakuwa bonge la dada. Unamjua bonge la dada? Bonge la dada. Dada. Dada, bonge la dada. Unanipenda mimi? Kweli mwanangu? Ah, nikifika unanipenda. Chuna huko. Haya mwanangu, nakupenda, naomba uishi na mama vizuri. Sawa mwanangu eh?
Ndio baba.
Wewe ni mtoto mzuri, sio mtoto mjeuri. Nenda kaletea maji ya kunywa ninywe, sawa? Ah, nenda mwanangu. Sawa mwanangu eh?
Ndio baba.
Ah, mamangu sauti sana yani. Yaani unajua leo umetisha sana, yaani umecheza kama Pacome yani anapo drive yani kwenye mazingira yake yani. Unajua mamangu, nikwambia kitu kimoja.
Ndio mwanangu.
Unaona hivi vitoto vya 2000 ni visumbufu sana. Yaani unaona kile kilichokifanya wewe leo hiki? Yaani hujakosea kabisa yani.
Yaani unajua nini mwanangu? Yaani yule binti mimi simtaki kabisa kwenye maisha yangu na mwanangu. Simtaki kabisa. Yaani ndio maana nimeamua kuja kumtoa hapa. Hivyo hata mwenyewe kwa juu kama nimekuja kumtoa. Maana kila siku ninapomwambia bwana mimi sihitaji uwe na yule binti, hanielewi. Mwanangu simuhitaji yule binti, hanielewi. Sasa leo nikaona ngoja nimuonyeshe. Sasa nimekuja kumtoa na hapa saizi naenda nyumbani, naenda kumpa taarifa zake. Kwa hiyo ataamua mwenyewe kuhusu hiki chumba atakifanyaje, hiyo atajua yeye. Lakini mimi nishamalizana na yule binti, ameshatoka kwenye maisha yake. Sitaruhusu kabisa arudi tena hapa.
Afai. Yaani yule mama ni afai kabisa. Yaani kwa sababu ungeruhusu abaki na mwanao mamangu. Ungeruhusu. Yule ilikuwa basi alikuwa anampoteza mwanao. Kwa sababu yule binti ana mambo ya ajabu sana mamangu. Sikuficha, ana mambo ya ajabu vibaya mno yani.
Jamani.
Huwezi amini. Yaani mwezi anatoka anaingiza mwanaume mwingine. Sasa ile swala mimi sijapendekezewa nalo. Kutoka naona mjengo mamangu. Mimi ni wazazi wangu na washafariki, mimi ndo nimebakia hapa. Na mimi ndo kila kitu hapa. Kwa hiyo masuala yanavyoendelea endelea mamangu mimi sipendi wala nini.
Yaani mwanangu anapotoka anaingiza mwanaume humu ndani.
Nakwambiaje? Yaani akitoka. Yaani unafika wakati mwingine unajua hata mwana wenyewe mimi nilikuwa namuona mara moja moja tu. Sema ndio hivyo tu mamangu.
Basi nishamaliza. Yaani simuhitaji na nina uhakika hata karudi tena hapa.
Mimi ndio mhusika wa huu mjengo. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi mambo mabaya yanavyotokea mimi nakuwa sipendezewi nayo mabaya. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia yule sitoruhusu arudi tena hapa.
Na kuachia hiyo kazi.
Yaani mimi naishi kama na mbegu wale, kama na mbegu.
Ukimuona anakuja tu. Haraka sana unanipigia simu.
Hilo limeisha mamangu.
Sawa.
Hilo limeisha kabisa.
Basi sawa, mimi ngoja niende maana kushakuwa jioni saa hizi. Ngoja niwahi nyumbani kwanza.
Ah, karibu mamangu.
Haya, asante.
Saluti sana mkubwa. Yaani sisi tunakutaka, tunakusalantia, yani kisela tunakuelekeza vizuri, watu tunakutaka uishi poa, uishi fresh mazingira. Mtu anakuja tena oh, sijui na nini, na boyfriend wangu. Bi mkubwa shati ya timu sio hapo, angalia sasa. Ishi na manige kama sisi mjini hapa.
Kwa sababu mtu wowote akiwa analeta ugumu fulani hivi, huu tunaita ubaya. Alafu ukakosea masharti, ubaya utaongezeka.
Oh, mifarakano. Oh, migongano. Oh, mifarakano. Oh, migongano. Iweje shemeji anamtaka ndugu wa mumewe? Jamani shemu anataka tamu apewe. Huyo Recho furaha yake aondoke mumewe. Abaki na njimbwi shemeji mambo apewe. Duza naye amenoki kwa shemeji yake. Ampendi Laskila anavomchuna dadake. Anafosi madaraka na nyumba sio yake. Na anasota kwa waganga atimize lengo lake. Shem kama shem. Shem kama shem. Jalala na dunia mani hakuna. Eti kisa kumtongoza Sabrina. Sabrina, Sabrina, Sabrina. Shem kama shem.